Ameanza kuuma.
Si anaongea Kiswahili?
Mimi kidogo kidogo, mambo poa.
Kidogo kidogo.
Safi, mambo Kwema kabisa.
Kwema. Tangu tumekutana Zanzibar, tunakutana tena kwa mara ya pili hapa Dar es Salaam. Habari za mwaka mpya?
Heri ya mwaka mpya. Kweli bwana, mwaka tumeuona ndugu yangu. Shukuru Mwenyezi Mungu. Tumeuona salama na tunaendelea salama. Pamoja na mawimbi yote hayo mnayosikia huko, lakini tuko shwari kabisa na hivi karibuni tunajiandaa kurejea katika ligi kuu.
Bwana Singida, mmeingia kambini hii leo kwa ajili ya maandalizi yenu kuelekea ngwe ya pili ya ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa namna ambavyo kikosi kimeanza kuwasili, kwanza maendeleo yake yapoje?
Yes, kwanza bado wachezaji wanaendelea kuripoti kambini. Leo ndo siku ya kwanza ya kuripoti kambini. Kuna siku takriban 3 hapa, lakini kwa leo wanaoripoti hapa watasafiri kesho kuelekea Mwanza. Kwa wale ambao wako mbali watajiunga na timu, lakini ndani ya siku hizi 3 ili programu ya mwalimu iweze kwenda ndani ya muda. So watu wameanza kuripoti baada ya kupumzika kwa takriban wiki 2. Imetosha. Kama kuonana na familia wameshaonana sana. Kama kwenda kulipa madeni ya watu mtaani huko wameshalipa yote. Stories za vijiweni na mizunguko wameimaliza. Tunataka sasa hii focus yao irudi kazini. Kuna kazi ya kufanya hasa katika mzunguko huu wa pili, kuhakikisha kwamba timu inaweza kufikia kwenye malengo yake.
Sawa. Pamoja na hivyo pia tumeona kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo limefungwa hivi karibuni, tumeona mabadiliko mengi kwenye kikosi chenu cha Singida Fountain Gate. Labda kwa upande wako ama kwa upande wenu, ripoti ya mwalimu pamoja na mapendekezo ya benchi la ufundi kwa namna ambavyo kikosi kilivyo hivi sasa, mna maneno gani hasa?
Yeah, tumefanya mabadiliko, sio mabadiliko kwa ujumla, tumeuza. Wapo baadhi ya nyota wetu tumewauza baada ya kupokea ofa nono, na ndio mauzo ya kwanza kwa katika soka la Tanzania kufanyika kwa ukubwa. Tumevunja rekodi. Kwa tumefanya mauzo ya kuvunja rekodi kwa sababu pia tulikuwa tuna pressure, madeni yalikuwa mengi, kesi za FIFA zile. Kwa tukalazimika kufanya maamuzi magumu. Maamuzi magumu lakini ambao hayatatuathiri kama timu kiufundi. Bado tuna kikosi imara, bado tuna wachezaji wazuri wengi na ndio hawa wanaendelea kuripoti hapa ambao tunaamini wanaenda kutufikisha kule tunapotaka. Kwa hiyo ni maamuzi magumu ambao yalimshirikisha kocha pia, kwa sababu usingeweza kufanya maamuzi kama hayo bila kupata opinion ya kocha. Wapo baadhi ya wachezaji tulitaka kuwauza, kocha akasema hapana, kwa sababu umeshamuuza huyu, huyu mbakize, atakuwa kama ni nani, na ndo ametuongoza sana katika maamuzi hayo. Kwa hiyo kwa sababu kocha alishiriki kwa 100%, maana yake anajua kikosi ambacho amebaki nacho na anajua anaenda kukitumiaje. Hiyo ni advantage ambayo tunaenda nayo na inshallah tunamwamini sana kocha wetu, atafanya vizuri.
Pamoja na hivyo pia kwenye uongozi kuna mabadiliko ambayo mmeyafanya, ikiwemo pia benchi la ufundi kama ambavyo Thabo Senong amekabidhiwa timu kama kocha mkuu, lakini Nizar Khalfani mmempa jukumu la kuwa kocha msaidizi wa timu yenu ya Singida Fountain Gate. Kwa upande wako labda una maoni gani ama viongozi wengine wana maoni gani kuhusiana na mabadiliko haya kwenye benchi la ufundi?
Tumeamua kuwaidhinisha, maana tayari walishaanza kwenye majukumu hayo. Wote tulikuwa Zanzibar nakumbuka. Tuliona walikabidhiwa timu, wakawa wanaiendesha, kocha akiwa ni Thabo Senong, msaidizi wake akiwa ni Zar Khalfan. Kwa hiyo ni sehemu ya tathmini ambayo imefanyika Zanzibar na kufikiwa maamuzi na uongozi mzima wa club. So maamuzi hayo tumeyaidhinisha. Yaani kilichofanyika ni kuidhinisha sasa ili iwe rasmi kwamba kocha mkuu sasa ni Thabo Senong na msaidizi wake ni Zar Khalfan. Niza alikuwa ana kofia mbili mara ya kwanza. Alikuwa ni kama ni kocha msaidizi wa tatu huko wangapi, lakini pia alikuwa ni meneja wa timu yetu. Kwa hiyo kwa majukumu haya mapya na unyeti wake na uzito wake tumemuondolea kofia moja ili aweze kuwa fanisi zaidi, amsaidie vizuri kocha Thabo Senong, na nafasi yake inachukuliwa na mfanyakazi mwingine wa timu yetu ambaye anaitwa Steven Kijiri. Wengi hawamfahamu, hakuwa sio mtu wa kuonekana onekana sana, lakini ndio engine ambayo inafanya kazi ndani ya club. Yes. So yeye anachukua nafasi ya team manager. Nadhani sasa mtaanza kumuonaona kwa sababu anafanya kazi ya kuisimamia timu yetu kwa upande huo. So haya ni mabadiliko ya kiufundi ya kiutawala na kiufundi kidogo tumegusa kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaenda katika ufanisi mkubwa sana.
Sawa, matarajio yenu pamoja na malengo yenu kwenye msimu huu, kwa sababu hivi sasa tunavyozungumza ni kama mzunguko wa kwanza umeshatamatika, tunaelekea kwenye ungwe ya pili. Malengo yenu ni yapi hasa?
Bado malengo yetu ni yale yale, hatujabadilisha chochote katika malengo ambayo tumeyaweka. Bado tunataka tucheze, tumalize kwenye top 4, ikiwezekana top 3 kabisa. Lakini bado pia tunataka tucheze kimataifa, bado tunataka tujaribu kushindana mpaka hatua ya finali FA. Bado tunataka yale yale ambayo tulikuwa tunayataka tulipoanza msimu, na tunaamini tunaweza kuyapata. Kwa hiyo hatujatetereka kiasi kwamba tuanze kubadilisha na malengo, hapana. Bado tunayataka na inshallah kwa tunavyoenda na kwa ubora wa kikosi ambacho bado tuko nacho yanawezekana kwa sababu tukitazama nani pale anaweza kutuzuia kwenye malengo yetu? KMC. KMC ni timu nzuri lakini sio kama Singida. So bado tunaona tuna nafasi ya kufanya vizuri. Azamfc tumekutana nao Zanzibar, tunawajua vizuri, watatupa ushindani tunafahamu, lakini bado tuna uwezo wa kufanya vizuri.
Pamoja na hivyo, umetaja KMC, umenikumbusha msemaji wao Bwana Khalid Chukuchuku, rafiki yako, jana akawa ameposti picha moja hivi ya wachezaji wake wakiwa wanatabasamu kwelikweli mazoezini, akasema picha za tabasamu kama hizi zipo KMC. Akasema kama mnabisha mwambieni Massanza anitumie picha kama hizi.
Kwanza nani amewambia Halidi Chukuchuku ni msemaji wa KMC? Yule anadanganya umma.
Alidanganya umma.
Taarifa ambayo ilitoka kwa ukurasa rasmi wa timu, yani kutoka kwa klabu wakati namtambulisha Chukuchuku, haikusema ni msemaji wala afisa habari. Kaimu. Ndio maana kaimu. Yaani kaimu maana yake wewe unazinga. Yaani wewe unazinga. Mwenye akija anachukua, unaondoka. Sasa kwanza kaimu asubiri kwanza. Asubiri apewe majukumu hayo, kwa sababu mimi nikianza sasa kujibizana na kaimu ndugu yangu, akina Ally Kamwe hawatanielewa. Kina Ahmedally hawatanielewa, kina Zaka za kazi hawatanielewa, Hashim pia hatanielewa, kwa sababu sisi ndio tunaongea lugha moja. Sisi tunakutana kwenye vitu vingi. Kaimu hajui hata kama sisi huwa tunakuwa na vikao vyetu sisi watu wanne, hajui. Kaimu hata hajui kama mimi niko Dar es Salaam, hajui. Kaimu hana hata, kuna maeneo yetu tunaendaga na membership card, hajui. Sasa kaimu asubiri, akishaidhinishwa sasa na yeye tunaweza tukamfikiria kwa sababu yuko Dar es Salaam na ndo kaimu ambayo yuko Dar es Salaam kwa makosa. Mimi naweza nikasema kaimu hana picha hata moja amevaa suti. Ipo. Kaimu hana hata picha hata moja amekwea pipa labda kusema anaenda wapi na timu. Kaimu sasa Dar es Salaam hapa, mimi natamani siku moja yule aende akasemee huko. Huko Kigoma, awe msemaji wa Kigoma pengine ndio anaendana nao sana, lakini kwa hapa Dar es Salaam mimi ningefikiri bora hata Kindamba aje huku. Kindamba na Mungu bora aje huku, yule mjanja yule. Lakini Chukuchuku, kwanza jina tu linamwangusha Chukuchuku.
Lakini si anasema kwamba wachezaji wao wana furaha kwa kuangalia pia position ambao wapo kwenye msimamo wa NBC.
Picha za furaha ndugu yangu zipo kila timu. Yaani picha za furaha moment zipo tu kwenye timu, zipo za kutosha. Singida tuna moment za furaha nyingi kweli kweli. Yaani nyingi sana. Sikuona haja ya kumprove kwa sababu yeye mwenyewe ameingia, anajua yeye ataona huko. So atulie bwana Kaimu, nafasi aliyopo hii ya kwenye nafasi ya msimamo wa ligi, nafasi ya 4 sijui. Ni nafasi ambayo tunampa mechi tatu tu.
Za ligi.
Hii ligi ikianza, mechi moja tu inamtoa kwanza, lakini tunataka tumpe tatu za kumuondoa kabisa kwenye hayo mazingira. Yaani kuna kumtoa mtu alafu kuna kumfurumusha. Kumfurumusha. Anajua hawezi kutoboa, anajua ni furaha ya muda mfupi, anajua ni furaha ya nasibu, wanaita nasibu, imetokea tu kwa bahati. Sasa furaha ya kudumu Singida tunaenda kuipata. Furaha ya kudumu Azam wanayo, furaha ya kudumu Simba wanayo, Yanga wanayo. Hizo ndio timu zina uhakika wa ku maintain his position. Lakini kwa KMC yeye mwenyewe kwanza anashangaa kafikaje hapo. Yeye mwenyewe anashangaa, na ndio maana kila siku anapost. Yaani ukitaka kujua mtu hakutarajia hicho kitu au hakimfit, anataka kila saa yani aoneshe kwamba yani anakumbusha watu kwamba haamini. Lakini sisi ambao tumezoea tunajua ni nafasi yetu. Ni swala la muda tu, mechi mbili tatu hapo tunakaa vizuri, yeye ataenda kucheza anapochezaga.
Sawa, pamoja na hivyo tunafahamu kwamba timu zimejiimarisha katika dirisha hili dogo la usajili na tunaenda kwenye ungo wanasema lala kwa mkono buriani. Upinzani ambao huwa upo kwenye mzunguko wa pili, ninyi kama Singida mmejipangaje na mmejiandaaje?
Mimi ambacho nafurahi na napenda kuwakumbusha watu, hii Singida ya sasa hivi ambao baada ya kufanya haya mauzo na vitu kama hivyo, ndio Singida ile ya Big Stars ile.
Ile ambayo ilikiwasha kweli kweli. Yaani ukiwatazama safu yetu zaidi ya 80% ya wachezaji ndo wale ambao waliuwasha moto msimu wa kwanza. Kwa hiyo tunaamini mzunguko wa pili unaenda kuprove watu wrong kwamba kuna watu wanahisi labda tumedhoofika, lakini mimi naweza nikasema, na hii naisema kwa dhati kabisa, tumeimarika maradufu. Kuna kipindi hapa, kama mna kumbukumbu nzuri, wakati tunacheza msimu unaanza 2023-24, Singida pamoja na kuwa na wachezaji wazuri wengi, lakini ilikuwa haipati matokeo. Tumetoa sare nyingi sana nyumbani, kama unakumbuka, tumefungwa sana ugenini. Watu wakawa wanajiuliza hii Singida ina shida gani? Mbona ina timu nzuri haipati matokeo? Sasa watu wasijifanyie sasa hivi eti wamesahau, wanaanza kuona kwamba nyinyi sasa hivi ndio hamtapata matokeo. Tulikuwa hatupati matokeo tunayoyataka. Uwezo wa kikosi na ukubwa wake ulikuwa haulingani na tunachokipata. Unaelewa? Kwa hiyo kufanya haya tuliyoyafanya, mimi binafsi naona imetengeneza hali ya hewa nzuri ndani ya kikosi. Sasa wachezaji wapo wachache, lakini wale ambao wanaweza kuipa timu matokeo, patakuwa hakuna msuguano wa hapa na pale wa kuwekana benchi sana. Kila mchezaji atapata game time, na haya mambo hata kocha anayazungumza sana. Anasema kwa sasa angalau naweza nikawatengeneza timu katika namna ambayo kila mchezaji anajiona anaweza kucheza kila mechi. Sasa hicho ni kitu kizuri na ndio kitu ambacho kinaenda kuibua morali ndani ya timu, na insha Allah panapo majaliwa tutakuja tena kuongea. Tutakuja tena kuongea haya na nasema sasa hivi na mtaamini ninachokisema.
Bana, tumzungumzie pia Gadiel Michael ambaye ametokea kwenu na hivi tunavyozungumza yupo ndani ya ligi ya Afrika Kusini PSL. Gadiel Michael, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 10 mwaka jana, aliwahi kuzungumza kwamba anajisikia vizuri na anaelekea kutimiza malengo yake akiwa ndani ya Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate, na sasa yupo nje ya nchi kunako ligi ya PSL. Kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na maisha ya Gadiel Michael ndani ya Singida Fountain Gate, lakini mpaka hatua hii aliyopiga hivi sasa?
Alichokisema Gadiel ndio kinachodhihirika sasa hivi. Wakati anatoa ile kauli mwanzo, watu pengine hawakumuelewa au waliona anajiongelea tu, lakini Gadiel tangu amekuja Singida amekuwa kwenye kiwango bora sana sana, yani ameshangaza wengi. Bado ana uwezo mzuri, bado amekuwa ni mchezaji muhimu kwenye timu, bado ameweza kuisaidia timu kupata matokeo katika mazingira mengi. Kwa hiyo ni kweli ameona kabisa maendeleo ya career yake ndani ya Singida, na hilo ndo tumaini la wachezaji wengi wazawa sasa hivi. Wanaona kabisa kama kuna sehemu walikuwa wakionekana hawafai tena, lakini wakija Singida wanazaliwa upya. Mifano iko mingi, si Gadiel peke yake, lakini nyota ya Gadiel imekuwa imeng'aa kweli kweli. Jitihada zake zinamlipa. Sasa hivi anaenda kucheza katika ligi kuu ya Afrika ya Kusini, miongoni mwa ligi bora sana. Anaenda kucheza katika timu ambayo ipo jiji la Cape Town. Anaenda kupata experience mpya, exposure mpya, na yote hayo ameyapata kutokea Singida. Sasa kwanza tunamtakia kila laheri, tutammiss sana mchezaji wetu huyu, lakini tunajua mafanikio yake ni mafanikio ya timu yetu pia, na wapo wengi watapita njia ambayo amepita Gadiel. Wachezaji wazawa, mimi nitoe wito kwa wachezaji wazawa wa Tanzania, ikitokea ukapata nafasi ya kuchezea Singida Fountain Gate, cheza kweli, kwa sababu tobo la kwenda kimataifa lipo. Yani tayari Rais Japhet Makau ameshatengeneza mifumo, maana inakuwa ni mfumo, sio bahati. Ameshatengeneza mifumo ya watu wachezaji wetu wazawa kwenda kutoboa kimataifa. Gadiel ni mfano mojawapo, lakini kwenye timu zetu za vijana huko hayo yameshafanyika sana, sema hayaongelewi sana. Wakina Mary nani hao wameshaenda mpaka huko La Liga Spain, kuna wachezaji wameenda Hispania, wameenda wapi kupitia Fountain Gate Academy. Kwa upepo huo sasa hivi umekuja ndani ya timu yetu ya Singida. Kwa kila mchezaji atakayepata nafasi mzawa, wamekuwa wakilalamika, oh, sisi wazawa, watu wanasema tuna timu ya taifa ambayo wachezaji wetu wazawa wengi hawana exposure na nini. Sasa hiyo tatizo Singida linaenda kumalizika, na insha Allah panapo majaliwa tutatoa nyota wengi sana wazawa kwenda kucheza kimataifa.
Sawa, pamoja na hivyo tuzungumzie pia ushindani wa namba ambao upo kikosini. Pamoja na kwamba wachezaji wengi wameondoka kwenye kikosi chenu, lakini bado kinaonekana kimesheheni nyota wengi ambao ushindani wa namba pia utakuwepo. Nikitoa mfano ni kama eneo la goalkeeping, Beno Kakolanya yuko na timu ya taifa kwenye michuano ya AFCON, yupo Ibrahim Parapanda, lakini pia yuko Benedict Haule. Kwa upande wako labda ni eneo gani ambalo unaona huwa ushindani unakuwa ni mkali sana wa namba?
Hiyo ndo Singida sasa, hiyo. Hiyo unayoongelea hapo ndo timu ya Singida, ndo nachowaambia watu. Yaani kwa maamuzi tuliyofanya, hao wachezaji sijui 6 7 wakaleta kelele, nchi ikatikisika. Mimi nawaambia Singida hata waondoke wachezaji 10 itatikisika nchi tu, lakini Singida haiwezi kutikisika. Timu yetu haiwezi kutikisika kwa sababu bado tuna watu wengi.
Na wametoka kudhihirisha hilo. Kwenye nafasi ya goalkeeping bado kuna ushindani mkubwa. Hata nafasi ya defense, mabeki pale bado upo ushindani. So bado tuna kikosi ambacho kina watu wengi ambao wanaweza kuisaidia timu, lakini bado tuna mali. Yaani kwamba leo hata tukiamua kumpiga bei labda Parapanda au Benedict Aule au tukaamua kumuuza Beno Kakolanya, bado tuna uwezo wa kukaa vizuri katika eneo la defense, la hasa goalkeeping. So hiyo ndo Singida ambayo nataka watu wengi waifahamu na niwape confidence na mashabiki wetu. Sisi hatuwezi kufanya maamuzi ya kujipiga risasi wenyewe. Tungetaka kujipiga risasi wenyewe, tungemuuza Maruf Shakei pamoja na Bruno kwa pamoja, kwa sababu ofa zao wote zilikuja. Lakini baada ya kushauriana na kocha tukasema hapana, aende mmoja sasa, kati ya Marufu au Bruno. Kwa ofa zilipokuja na baada ya tathmini, basi Marufu akaenda, Bruno amebaki. Unaelewa? So hatuwezi kufanya maamuzi ambayo yatatuathiri sisi kiufundi na kuifanya timu ishindwe kuperform. Hilo ndio ambalo mashabiki nataka niwaambie, wasiwe na wasiwasi. Hata msemaji wao haendi kokote, maana wengine alishaanza kusema eti na Massanza naye yumo katika hiyo migration. Maana ni kama migration. Hapana, hapana. Tulifanya maamuzi ya kimkakati kwenye baadhi ya maeneo ambayo tulijua ni machache sana. Unajua shida, unaweza ukaona kama Singida imefanya maamuzi wachezaji sijui wengi au sijui nini. Huja kuhesabu ni sita tu. Ushaelewa? Sasa sita kati ya wachezaji ambao tulikuwa tunafika nao karibia 40, tumepungukiwa nini? Bado tuna wachezaji wengi. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, tutaenda nao hapa mpaka mwisho wa msimu, na pakiwa na uhitaji wa kiufundi, tutafanya maboresho kwa sababu tayari wakati huo tutakuwa tumeshamaliza kesi zetu zote na tutakuwa tuna uwezo wa kusajili.
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki wa Singida Fountain Gate ambao wapo mkoani Mwanza ambako mnaenda kuweka kambi, lakini pia wa Singida, lakini pia wa Tanzania na wapenda soka kwa ujumla, unawaambia nini msemaji?
Wale ambao wanatusubiri kwa shangwe, waendelee kufanya maandalizi kwa sababu timu inaenda pale Mwanza. Mwanza wana hamu na timu ya ligi kuu. Wana shauku kweli kweli na wamefurahi kuona Singida tunaenda kuweka kambi. Kambi ambayo tunaenda kuweka Mwanza ni ya kimkakati. Tuna mechi tatu za kucheza ukanda ule. Kwa ukaribu ni Mwanza. Tukaona twende Mwanza. Sasa si wa Mwanza peke yake, na maeneo ya jirani pia. Niwaambie tunakuja kuiteka Mwanza. Timu yetu pale tunataka tuhakikishe tunaacha kumbukumbu nzuri. Yaani tukimaliza hizi mechi ambazo tunaenda kucheza ukanda ule, tuache kumbukumbu nzuri. Tunajua wengine wanatamani tubaki tusiondoke pale. Wana Mwanza, kuna watu wanatamani tukienda Mwanza tusiondoke. Ndio maana wengine wanaanza kuwatia pressure mashabiki wetu wa kule Singida kwamba timu ishauzwa inaenda Mwanza. Ni kujaribu kuwatia hofu, lakini hapana, tunaenda Mwanza kwa sababu tuna mechi tatu za away pale. Tukimaliza tutarudi zetu nyumbani Singida. Kwa hiyo wana Singida pia wanaweza kufunga safari wakaifuata timu yao. Kama wanaweza kuifuata timu Zanzibar na tuliweka kambi, waliweza kuifuata timu Dar es Salaam tuliweka kambi, waliweza kuifuata timu Karatu na tuliweka kambi. Kwa nini wawe na hofu ikienda Mwanza? Tunaenda Mwanza kwa sababu ya maandalizi kama ambavyo tumekuwa tukienda maeneo mengine, na kule tuna facilities zetu bahati nzuri tutakazozitumia. Kwa hiyo waje makundi kwa makundi kutoka maeneo mbalimbali, hawana timu nyingine, hii ndio timu yao, waje kuisupport.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.